Zoezi la kuinua mabehewa ya treni ya abiria iliyoanguka na kusababisha vifo vya watu watatu na majeruhi zaidi ya 90 wilayani Bahi mkoani Dodoma limekamilika, ambapo ukarabati wa reli unaendelea ili kuwezesha treni nyingine zinazotumia reli hiyo ziweze kupita, na mpaka sasa hakuna mwili mwingine uliopatikana katika eneo la tukio. Mwanahabari wetu Michael Msilo anayo taarifa zaidi kutoka wilayani Bahi mkoani Dodoma.
Akizungumza katika eneo la tukio, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC Masanja Kadogosa amesema pamoja na zoezi hilo kuendelea, uchunguzi wa ajali hiyo unafanyika ili kubaini chanzo na taarifa zitatolewa hadharani.
Ajali imetokea. Usafiri wa reli ni usafiri ambao ni safe sana. Inakuwaga ni mara chache sana kwamba inaweza ikatokea ajali mpaka tunapoteza watu. Mara nyingi unakuta inatokea ajali kama hivi, watu wote wanakuwa wazima. Inaweza kukuta tu watu wameumia kidogo. Lakini unapokuta kichwa kimeanguka, kichwa hakiangukagi mara nyingi. Asilimia ajali zinazotokea 95% kichwa kianguki. Kuanguka kwa kichwa kile kinasababisha friction kubwa, kwa sababu maana yake sasa mabehewa yanakuja yanarundikana. Ya, lakini yametokea. Cha msingi sasa ni kuchukua tahadhari tunakoenda mbele, lakini kama nilivyosema tutafanya uchunguzi na tutatoa hizo taarifa kwa wananchi hadharani kabisa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Bahi ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Bi Mwanamisi Mkunda amesema wamefanya uchunguzi katika mabewa yote na hakuna mwili wa abiria yoyote uliokuwa umenasa katika mabewa hayo.
Hakuna abiria wala mzigo wa abiria ambao umekwama hapa ndani. Na section na hii kamati ya search bado inaendelea na ilikuwa inaongozwa na OCD wa Bahi ikishirikiana na hizo section tatu za Field Force ambazo zinapiga kambi hapa. Kwa hiyo sisi hapa tuko kwenye section ya kambi ya polisi, ya kipolisi. Tuko hapa kuhakikisha kwamba hata zile mali za shirika la reli ambayo kuna vyuma, kuna mali mbalimbali za wananchi ziko mikononi, iko mikono salama.
Kwa hiyo kikubwa ambacho sasa hivi tunaweza kushauri ni kwamba kwa kuwa mvua zimeanza kunyesha, sasa ni kipindi cha kuanza kukagua miundombinu ili kuweza kuepusha ajali nyingine zisije zikaweza kujitokeza tena.
Baadhi ya wakazi wa eneo la Bahi Makulu ambapo ajali hiyo imetokea wamefika eneo la tukio na kushuhudia shughuli ya kuinua baadhi ya mabewa yaliyoanguka ikiendelea, ambapo wameeleza uzoefu wao kuhusu eneo hilo.
Ili eneo la hapa maji kwa kweli huwa hayapiti kabisa, lakini nakuja kushangaa kwa mwaka huu, unakuja kuangalia paka miti imesombwa reli ili pale, ukija kuangalia inaonekana kabisa kwamba bana chini zile kokoto zote zimesombwa paka zimeondolewa, hata ile kichwa lile. Yani tunashukuru Mungu imepita pale, yani kama ni miujiza.
Uzoefu wangu, ili eneo huwaga halijai maji kiasi hiki. Maji huwaga yanapita tu kawaida na watu wanalima mashamba yao kama mnavyoona.
Kutoka wilayani Bahi mkoani Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.